Watu walikuwa wananiuliza maswali about the wananiambia natuma message kwa nalipa, yani nalipa kama 50 bob kwa M-Pesa inakataa kuenda na kuambia transaction failed. Hiyo ni kumaanisha mita yako yani imefungwa pale kwa system ya KPLC, so lazima ifunguliwe huko kwa kompyuta zao.
Imefungwa.
Kama iko na hiyo issue ya transaction failed, ukijaribu kununua token, make sure umetafuta mtu wa Kenya Power ama fundi wa stima mwenye anajua hizo connection atakusaidia, because nimesaidia watu kama 10. Your token meter, make sure every month you pay, hata kama ni 50 bob, 30 bob, make sure unalipa kwa Kenya Power, because now ikikaa dormant kwa system haionekani. Ni kama line za Safaricom.
Unajua token meter yako inahitaji system update. Ni rahisi na ni free. Ukipata ujumbe kutoka Kenya Power, yani SMS, weka kodi ya kwanza ku reset, alafu weke kodi ya pili ku update, ili token meter yako iendelee kufanya kazi kama kawaida. Update token meter yako. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power and Lighting Company.
Alright, welcome back my people. My name is Abdi Kenya or Abdi Vlogs and Electricals guys. Imekuwa long time sasa, itabidi tukuwe tunachanganyisha Kizungu na Kiswahili. How are you my people doing? It has been a long, long time, like almost 2 months. And as you can see, nimekaa mahali nilifanyanga the last video that ilifanya vizuri sana na ilisaidia watu wengi sana about updating their meters, and yeah, I'm the right place, right back. Yaani kizungu saa zingine mimi nasikianga tu kuongea kizungu kama Mjaluo Mjaluo,
Soea hiyo sauti, soea hiyo sauti, soea hiyo sauti. Pumbavu sana.
but itabidi tu mzoee. So guys, I'm happy to be back. Leo nimesema wacha nijipe time nirudi at least niwafanyie ka video, labda mtasoma kitu hapa kwa hii video ya leo. Yeah, imekuwa since like 2 months sijafanya video, so today nimedecide niwafanyie video niwaambie thank you so much, because now the other previous video ilifanya vizuri sana. Nilipata simu, watu walinipigia from different places, sijui from Taita Taveta, from Narok, from Kajiado, sijui wapi, Meru. Like nilipata simu kama 7, people asking me about their meters, how they, the solution to venye wanafaa ku update. But hiyo time ndo ilikuwa inaanza anza na hizo messages hazikuwa zinakuja fast like now. Najua sahi hata wewe mwenye unawatch hii video you have already updated your meter, even mine nisha update hiyo code nawekea hapa kama mnavyoona, ndo hiyo code yangu nili update. Yeah, kama huja update imebakisha siku wiki hata I don't know, sijui alisema ni September or when updating itaisha. Na so kama huja update mita yako na inawaka na hawajakutumia code, so wewe jua tu mita yako ikimaliza moto, kabum kata, inakata moto. Sasa itabidi uende utafute mita ingine. So guys, I'm so happy to be back again. As you can see, nimekaa mahali nilikuwa last time. Yeah, nowadays navaa miwani. I usually used to wear this nikiwa high school because ya kusoma nini nini, macho ikaleta shida. Yeah, for now nikarudi tena because I'm doing another job yenye inahitaji hii miwani, kazi ya bodaboda, because kwa barabara kuna a lot of mchanga. Yeah, so lazima ukuwe na hizi. So the other time tuliongelelea kuhusu hiyo mambo ya updating meters and nilisaidia watu wengi sana na I'm happy. Na pia kuna watu walikuwa wananiuliza maswali about their meters. Kuna wengine walikuwa wananiambia natuma message kwa nalipa, yani nalipa kama 50 bob kwa M-Pesa inakataa kuenda na kuambia transaction failed. Hiyo ni kumaanisha mita yako maybe Imefungwa, yani imefungwa pale kwa system ya KPLC, so lazima ifunguliwe huko kwa kompyuta zao. Inalingana ni wapi huko, usinipigie uniambie ati nikufungulie. If you are in Nairobi, tafuta mtu wa Nairobi atafanya hiyo kazi. If you are in Kirinyaga, I will do it. Ina depend ni wapi, kama ni Kirinyaga, Sagana, Kirinyaga West. Yeah, unajua kila kitu iko na department yake, so mita yako kama iko na hiyo issue ya transaction failed, ukijaribu kununua token, make sure umetafuta mtu wa Kenya Power ama fundi wa stima mwenye anajua hizo connection atakusaidia, because nimesaidia watu kama 10 huku mahali niko. Mita zao wanajaribu kulipia inakataa kutuma hiyo pesa, kumaanisha mita namba yako imefungwa because maybe huko unalipia ilikuwa dormant, yeah, kitu kama hiyo. So make sure every time kama uko na your token meter, make sure every month you pay, hata kama ni 50 bob, 30 bob, make sure unalipa kwa Kenya Power, because now ikikaa dormant kwa system haionekani. Ni kama line za Safaricom, ukikosa kuweka credit una blacklist, yani line yako inafungwa. Ukiweka sasa credit inakuwa active. Yeah. Sasa ndo unaonanga hata mita za Kenya Power ziko hivyo. Ukikosa kulipa, kaboom kalash. So guys, it has been a long long time. Na pia nilienda Nairobi nikatembea tembea kwa hizo miezi 2 hizo zimepita. Yeah, nikaenjoy, nikaona mtaa venye iko. Yeah, nikatembea tembea, at least nilitembea. Yeah, na hiyo video nitawafanyia. Alafu kitu ingine naweza waambia, thank you so much for 2.5K views for less than 1 month. Imagine when I did that video ilikuanga sikumbuki, but after nimeipost tu hivi na kushare na kushare, kufanya marketing Facebook nini, nilipata 2.5K views. Hata sahii nadhani imefika 2.7, sijaangalia. Thank you so much for those people who wameview, na pia watu walisubscribe. Sahii tuko from tulikuwa 130 subscribers. Imagine walipanda wakapanda mpaka 250 subscribers. Thank you so much for those all wamesubscribe. I really appreciate. I don't take you for granted. Yeah, hivyo ndo tunainuananga. Nawaambia kitu mna learn, ukibambika we subscribe, like and share. Yeah. Na mambo mazuri yanakuja baadaye. As long as niko uhai, hata nyinyi mnafaidika, si ndio? Yeah. Another thing, hiyo mambo ya mita nishawaambia. By the way, kuna nimeandika list hapa, kuna tablet nakuanga nayo lakini leo imekataa kuwaka. So today nimeamua kuandika niangalie, niwaambie. You know everything you have to script, even content is content, lazima uscript pia ukitaka kufanya content. Ndio nakwambia kunanga mahali hakuna mahali iko hizi. I know most of you want to open YouTube channels. Hata kuna wengine wamefungua but hawana idea. But lazima content yote lazima uandike, ufikirie what to say, what lazima kila kitu ujipange. Unajua ni biashara, so biashara lazima ikuwe na msimamo. Another thing is, guys, give me jobs. For the last 4 months, 2 months, 3 months ago, guys, nilikuwa napitia a lot of depression na stress nini, because nilikuwanga loneliness, yani jobless, yani sikuwa na any. At least for now I have got my motorbike, naweza fanya hustle hapa na pale. Yeah, at least naweza rudi home na kaso pesa yangu tupo light. But the other time nilikuwa na depression sana, nilikuwa nakaa kwa nyumba. So yeah, but ilifikanga time nikaanzanga kufanya my vlogs. Hapo nyuma ya hii video kuna video nilikuwa nafanya, nikifanya kitu anything lazima ni record just to keep me busy so that ile depression itoke, niache kufikiria sana, because depression is real na watu wanasuffer, na mental health pia iko, watu wanaumia kupitia hiyo Kenya saa hii. Saa hii Kenya mahali tuko mahali pagumu sana. So if you have a brother, make sure unamuongelesha, because now the problem that I have, mimi sina mtu wa kuniongelesha. Even my parents, I'm the one that I am talking with them, si hao wananiongelesha. So yeah, but mi nimekuwa nikijifunza funza, nikijikeep busy na My mentors like Obinna. If you know Obinna, Obinna amenitoa mahali bana, because na yeye anakuanga msee kwa advice msee, anakutuliza tu na maisha tu, anakupea advice ya maisha. So I've been listening to Obinna and other people like nani, kuna jamaa mwingine nasikizanga anaitangwa nani, but mostly ni Obinna. I really really listen to Obinna and see na watch video zake almost zote, the Obinna's Weekly Show, Obinna TV Live. Thank you so much, Obinna, because hata the other video that you did, men's mental health and walk, ile mulifanya siku last month Nairobi, mulitembea, sikuweza kufika but nilikuwa naona, I see everything, niliona kwa simu. Yeah, so Obinna umetusaidia pia, even if hata tujapatana, lakini umenisaidia sana na advice. Na pia kuna watu wengine mashekh kwa msikiti nini, my other friends wenye tunakuanga nao, wale wanapenda hawapendi kuona mwenzao akihangaika, pia wameniongelesha. I thank you so much because now hii maisha mahali ilikuwa imenifikisha ilikuwa mbaya zaidi. So just that, hii video ilikuwa tu ya kuambia I'm back and I will try to do the best I can because now the time ni mimi nitafute time because kazi imekuwa mingi Kenya, pesa haitoshi, lazima tuhangaike hapa na pale. Even the YouTube channel, watu wa YouTube siku hizo wametunyongea. YouTube sasa imeshuka, kama video yako haina quality, sound haiko sawa, nini nini, kuna venye wanaiweka down because now sahii kuna a very very high population of competition. Watu ni wengi wamekuja kwa YouTube, social media, so if your content is not doing well, baba, itabidi ung'ang'ane udo a good content yenye watu wakisikiza. And a good content si ati ukuwe na kamera mzuri una record tu kitu clear, no. Lazima yes urecord kitu clear na the message that you are saying to the people. Yeah, so that is another challenge ya kitu inaitwa algorithm imeshuka sana. Kama hawa matop celebrities wanateta, wanasema their views are going down. Imagine sasa mimi mwenye napatanga views 50K, 50 views, 100 views, 20 views, mi nitasema nini? Sasa kuna jamaa anapatanga hata 13 views, 13K views, saizi imeshuka anapata 2K views. Yeye mwenyewe anaona ameanguka zaidi. Sasa mimi mwenye napata hiyo 20, what will I say? So unaona kuna challenges, lazima uface hizo challenges. Yeah, because now YouTube imeanza kuwa ngumu pia because watu wamekuwa wengi, content zimekuwa mingi na watu wanakam na new version of doing content, yani camera clean, nini, sound iko sawa, kila mtu anajitahidi ndo kitu yake ikuwe clean. So even me, I'm trying my best and I will try to look for time because even time I don't have, because now sasa nafanya kazi ya boda, because now hata kazi ya stima mlikataa kunipea watu wangu. For those people who are in Sagana, Kirinyaga, Kagio, Sagana, Makutano, Murang'a, nyi mlinyima kazi, eh? Now the problem with you my people, kuna watu niliombanga kazi before hata wawekewe wiring. After wameenda wametafuta mafundi wengine, zikiharibika ndo wanakujanga na wananiambia, "Baba, kuja unitengenezee hii na hii na hii na hii." Nikienda hapo nifanye dakika 2, wana realize, ah, kumbe unajuanga hii maneno. So guys, aminieni kijana wenyu bana, eh? Tafanya kazi smart. Kama unaona kuna kazi siwezi fanya, niko na mafundi pia. Kuna mafundi tumeshikana nao wenye wamesoma, wako na diploma na degree, yaani wale wako level ya juu zaidi kuniliko, so naweza kuja nao hapo, mi nitakuwa tu mtu wao mkono, but kuna kazi ingine pia mi naweza kuwa fundi kivyangu kama hitaji hao mafundi, so mniaminie mnipee kazi, yeah, because now the life imekuwa ngumu kila mahali. Najua pia nyinyi hamuna pesa, vitu ni mingi zimeharibika, lakini pesa ndo hakuna, na watu wanalaumu rais. So tufanye bidii, tung'ang'ane na tuombe Mungu zaidi because hii ni life na ni mtihani yote. I hope mnasikia sauti yangu because I am not using my microphone because my hii plug yangu ya mic ilikataa, so itabidi nitafute mic ya Bluetooth nikuwe naweka hapa so that my sound itakuwa clear clear clear.
So guys, nataka tu kumalizia hapo video yangu ya leo. Niseme thank you so much for tuning in and coming back to watch my video again. Thank you so much. I appreciate a lot. Na kama kuna swali unataka kuniuliza about your stima meter, updating meter yako, because now tumebakisha siku kidogo sana mita imaliziwe kwa updateiwa, because sasa ikiisha hiyo story, wewe ndo utafute mita ingine kwa KPLC wakupee mita ingine mpya. Na unajua kupata mita ingine mpya ni 30K ama ya venye tu atakwambia, because now wewe ndo mwenye makosa. Hii kitu inaletangwa kwa TV every time and then unaambiwa update mita yako, hata kwa radio, everywhere, kila mahali, na update ni free. So kama huja update mita yako, make sure you have updated your meter, usikae kwa giza na usiitishwe pesa ingine ya ku apply another meter. So guys, I really appreciate your time for tuning in. Yani sijui nitawaambia aje, but kwa wale mafans wote wanakujanga wanarudi kwa video zangu wana watch, make sure mna watch 3 times, 4 times, 5 times nipate views bana. Kuna kitu inaitangwa watch hours. Hata ukifikisha 1000 subscribers, kama una watch hours kuna mahali unaenda. So guys, make sure una share video yangu kama imekubamba. Kama haijakubamba achana nayo, acha matusi, hata usicomment, tembea tu. Sawa? So yeah. Okay, the next video nitang'ang'ana nitafutange time nakaa hapa, hata kama ni kukaa hapa nawapatia content kadhaa kadhaa, hata kama ni podcast, nijaribu podcast. Yeah, ni mimi nitafute time because now time iko ni mtu ajipange. Yeah, sacrifice ile kitu anafanya awache, afanye hii na hii. Yeah. Na for those fans wenye tunakuanga around nao wamekuwa wakiniuliza mbona si upload video, mbona mnaelewa tu situation, lazima utafute do ndo pia hii video nao ikuwe edited, ikuwe uploaded kwa YouTube. Unajua hizi zote vitu zote ni costly. Kila kitu yenye unafanya yenye italeta faida lazima utumie pesa. So lazima pia ukuwe mjanja kwa hii pande, si kuweka tu video like that like that. Even this video that I am doing, I'm recording it on, sijui leo ni siku gani, let me see. Let me see. Leo ni Wednesday. Wednesday 28 August. Wednesday 28 August ndo na record hii video, but I hope mtaiona kesho ama kesho kuta because I need to edit it. Nafaa kuedit niweke hizo part zangu za kutembea wapi na wapi na pia hiyo ya kuonyesha. So guys, I really appreciate your time for watching my video. Tuombeane pia, dua muhimu, si ndio? Because hii maisha mahali imetufikisha, as youth of Kenya, mayouth wengi sana wanaumia na hakuna mtu wa kuongelesha. So ukipata beshte yako, rafiki yako, kijana mahali yako, muongeleshe tu, huwezi jua ile shida anapitia. So guys, thank you so much for tuning in, and the next video nitaongelelea kuhusu about my trip, how venye nilienda Nairobi, nikaenda Garden City Mall. Hizo video zote niko nazo, so nitakaa tu hapa nawaonyesha, nawaambia hapa nilikuwa hapa, nikaenda hapa, nikapanda hii, nikafanya hii. So next video itakuwa more enjoyable. Kama hujaona hiyo video yangu ya previous video yenye nilikuwa Garden City, enda uone, because now that video ni yenye nitaongelelea for the next video. Yeah. So guys, thank you so much. Make sure you subscribe, like and share. Tupatane kwa next video because now I see the time of my recording imefika mwisho. So guys, I really really appreciate your time and thank you so much for coming back. Bye bye. Let us meet on the next video. My name is Abdi Kenya TV, your number one channel for updates. Alafu niko na channel ingine before nimalize. Sorry guys, story imekuwa mrefu, alafu imekuwa tamu. So niko na another channel inaitwa Sagana Online Media. Hiyo channel imekuwa dormant for like 1 month. I've been trying, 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 trying kuweka videos, but yeah, kuna mahali kimeniramba, lakini nitarekebisha, tutarudi online. Yeah. So guys, make sure you subscribe to both channels are mine, and we meet on the next video. Kaboom!
Update token meter, usiwachwe gizani. Unajua, token meter yako inahitaji system update. Ni rahisi Na ni free. Ukipata ujumbe kutoka Kenya Power, yani SMS, weka kodi ya kwanza kureset, alafu weke kodi ya pili kuupdate, ili token meter yako iendelee kufanya kazi kama kawaida. Update token meter yako. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power and Lighting Company.